Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mepenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa la Kenya. Nifahamishe kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, nitakuwa napitia. Ukiwa taifa letu la Kenya, nifahamishe ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru sana. Tufahamishe unatutazama kutoka taifa lipi ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Without wasting your time, back to our analysis. Vile imeonekana siasa imeendelea kuchukua mkondo mwingine. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, licha ya chama hicho cha ODM kupitia kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kuwa katika serikali jumuishi, ameweza kuachilia kombora kali ambalo limeweza kutingisha na kutetemesha taifa la Kenya. Kuna sauti ambayo ningependa kuiweka hewani ya Edwin Sifuna vile amenguruma, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Ikiwa unatazama na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kwako uweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe kwa kitufe, ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki na kunifikisha mbali ama umbali ambao tumefika wakati huu. Ikiwa umeandikiwa kwa kitufe subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tumsikize Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM vile amenguruma.
Mimi nataka chama cha ODM kichukue uongozi na tumechoka kungojea kama vijana. Kuna mbunge ametoka hapa, rafiki yangu, yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu. Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri 2027 tunaweza kutoa rais, na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi?
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Umesikiza vile amesema. Amesema ya kwamba chama cha ODM kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ikumbuke kwamba Raila yuko katika serikali jumuishi na aliweza kusema ya kwamba chama cha ODM kinaenda kushirikiana beyond 2027 na rais wa sasa William Ruto. Lakini Edwin Sifuna vile yeye anazungumza, anasema ya kwamba ODM lazima mwaniaji wa kiti cha urais akue katika uchaguzi ujao mwaka 2027. I want to put this into perspective so that we can understand the sentiments of Edwin Sifuna politically. Kulingana na maoni yangu, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anamtumia Edwin Sifuna kutoa msomo kwa rais wa sasa William Ruto kwamba ODM haiendi kumuunga mkono katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Kwa nini? Point number 1, Sifuna's position in ODM is still intact. Ikumbuke kwamba Edwin Sifuna ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Wakati alikuwa anazungumza, alikuwa na Junet Mohamed ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa. Alikuwa na chairperson ama mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga. Wakati alikuwa anasema ya kwamba 2027 ODM chama hicho kitakuwa na mwaniaji. Naona huenda Raila anamtumia kwa sababu yeye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Ikiwa Raila Odinga hamuungi mkono, ikiwa Raila Odinga hamtumii kisiasa, angemuoa kutoka chama cha ODM. Ikumbuke kwamba wakati tulimaliza uchaguzi uliopita mwaka 2022, baada ya miezi michache, Jalango ambaye ni mbunge alionekana akishirikiana na rais wa sasa William Ruto kisiasa kabla ya serikali jumuishi kuundwa. Chama cha ODM kiliweza kumsummon Jalango kufika mbele ya kamati ya chama cha ODM ili kueleza wazi Kwa nini anashirikiana kisiasa na Rais William Ruto? Lakini sasa hivi Sifuna anaendelea kutoa mashambulizi, anaendelea kurusha vijembe vya maneno kwamba wataondoa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027, na yeye angali bado katika chama cha ODM, hajakuwa summoned, hajanyang'anywa ufunguo wa ofisi ambayo anashikilia kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Kumaanisha kwa sababu yeye hajang'olewa, inamaanisha kile ambacho anazungumza anatumiwa kisiasa na Raila Odinga bila Rais William Ruto kuelewa. Number 2, ODM as a political party is eyeing the second position in command in the next general elections. Sifuna anaendelea kurusha vijembe ili kulazimisha Rais William Ruto, ikiwa ODM itamuunga mkono, aweze kuconsider ODM kuwasilisha ama kupendekeza ni nani atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Unajua katika siasa ni kujitafutia. Ikiwa ODM itamuunga mkono kuchaguliwa tena kwa mara ya pili Rais wa sasa William Ruto, sharti awe na mwaniaji ama mgombea mwenza kutoka chama cha ODM. Pasipofuatiliwa hayo yote, huenda ODM itasimama vile ameweza kutangaza hadharani, akiwa na viongozi wengine ambao wanaendelea kutetea serikali, kwa sababu sasa hivi tuko na vikundi viwili katika chama cha ODM. Kuna baadhi ya wale ambao wanaunga mkono serikali jumuishi, kuna baadhi ya wale ambao wako upande huu mwingine wa mrengo wa upinzani, ili kucheza siasa kama pata potea, tuone ni wapi maybe wataangukia, na wamejipanga hivyo hivyo kuwa katika pande mbili ili waweze kushinda katika uchaguzi ujao mwaka 2027. What do you think? Je, hayo ni maoni yangu. Kulingana na wewe, je, unaamini kwamba Raila Odinga anamtumia Edwin Sifuna kutoa msomo kwa serikali jumuishi ya sasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kile ambacho kipo hapa chini mwa kanda. Ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante na shukuru huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ili uweze kuandikiwa subscribed. Lakini kando yake kuna kengele, uponyeze kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kupitia YouTube ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.